Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amekutana na mshauri wa usalama wa kitaifa wa Uingereza Timothy Barrow mjini Kyiv. Mkutano huo ambao pia ulihudhuriwa na mkuu wa jeshi la Uingereza Sir Anthony David Radakin uliangazia misaada zaidi ya kijeshi kwa ajili ya Ukraine. Zelenskyy ametoa wito kwa Uingereza kuongoza katika kile amekielezea kama muungano wa ulinzi wa anga kuisaidia Ukraine kupata ndege za kijeshi. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba imefurahishwa na uteuzi wa balozi wa Ukraine nchini humo baada ya rais wa China Xi Jinping kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy kwa njia ya simu. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning amesema kwamba serikali ya Xi itamtuma mjumbe wa amani nchini Ukraine na mataifa mengine. Mao hajatoa taarifa zaidi kuhusu nchi ambazo mjumbe wa China ambaye alikuwa balozi wa China nchini Russia atatembelea. Waziri wa mambo ya nje wa Haiti Jean Victor Geneus amezidisha juhudi za serikali yake kuomba msaada wa kimataifa kukabiliana na magenge ya kihalifu yanayowatishia raia katika mji mkuu na maeneo makubwa katika kisiwa hicho. Geneus aliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Haiti iko katika hatari na inahitaji msaada wa haraka kutoka kwa jumuiya ya kimataifa kukabiliana na uhalifu. Polisi wameahidi kukabiliana na magenge hayo kwa nguvu, huku wakiwaomba raia wa Haiti kumaliza mfululizo wa mauaji ya kikatili. Ombi hilo limetolewa baada ya umati wa watu wenye hasira kuua watu 13 wanaoshukiwa kuwa wanachama wa makundi ya uhalifu ambao walikuwa wamekamatwa na polisi. Umoja wa Mataifa umesema kwamba asilimia 80 ya mji mkuu wa Port-au-Prince unashikiliwa na makundi ya magenge, wakati uasi wa kisheria ukiwa umesambaa tangu mwezi Julai mwaka 2021 alipouawa Rais Jovenel Moise. Zaidi ya watu milioni 11 wanaishi nchini Haiti, ambapo inakadiriwa ushirika wa magenge 7 makubwa ya kihalifu na baadhi ya magenge mengine madogo 200 yanahusika na uhalifu unaoendelea.